Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Ikhwatal iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muhadhara wetu wa leo ni kwa unwani ulimi una maafa. Hii ndiyo mada ya muhadhara wetu wa leo, ulimi una maafa. Na bila shaka kwenye muhadhara huu tutagawanya mambo kulingamana na alivyo kupitia kwa ulimi, kwa sababu mzungumzaji azungumza maneno hutoka kupitia kwa ulimi, na wewe msikilizaji, kila mmoja na ulimi wake. Sasa hii ni mada ambayo inatuhusu sote. Sasa kwa kuwa ulimi una maafa, tutayasikia tuliozungumziwa na vitabu vyetu vya sharia, Qur'ani tukufu mwanzo, ahadithi za Mtume zinazozungumza na makala tofauti tofauti yalotolewa na wema wetu waliotutangulia. Sasa tuifuate hii mada, ulimi una maafa. Ni kweli. Vipi ulimi una maafa? Fakam bihadhihi alalsinati ubida ghairu Allahi ta'ala wa ushrika. Mara ngapi kupitia kwa ndimi hizi zetu ameabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kushirikishwa. Ibada nyingi zinazopatikana kuabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, shirki nyingi ambazo hupatikana katika kila kipembe cha dunia, matimbuko yake ni kwa sababu ya ndimi, ni kwa sababu ya ulimi. Toi. Kwa hivyo ina maana hapa kuabudiwa si kuwa Mungu na kushirikishwa Mwenyezi Mungu, sababu yake ni ndimi. Ulimi umezusha haya. Moja. Wakam bihadhihi alalsinati, mara ngapi kwa ndimi hizi? Tukisema kwa ndimi hizi, ndimi zetu sote, mara ngapi isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu akafanya miongoni mwetu kuwa na ndimi za kuzihifadhi ili yasipatikane maafa kwenye kuhifadhi kwao hizi ndimi. Lakini ni mara ngapi kupitia kwa ndimi hukima bighairi hukmihi subhanahu wa ta'ala, huhukumiwa kwa isiyokuwa hukumu yake Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliyewajua. Kuachwa hukumu ya Mungu Ni kwa sababu ya ndimi. Ndimi zimefanya hata hukumu za Mungu zitupwe, kusihukumiwe kwa hukumu anayoitaka Mungu. Yote matimbuko yametoka kwenye ndimi. Kam bihadhihi alalsinati, mara ngapi kwa ndimi hizi, uhdithat bid'un, kumezushwa bid'a, bid'a nyingi katika ulimwengu zimezushwa. Sababu ni ndimi. Ulimi una maafa kweli kweli. Wataqatta'at arhamun, na vizazi kukatika. Sababu nini? Ndimi. Watahattamat awsalun, na muungano ukakatika. Masebaje, vizazi vingapi vimekatika kwa kukatwa kwa sababu ya ndimi? Muungano, wengi waloungana kukatana, sababu ni ndimi. Watafarraqat qulubun, na nyoyo kufarikana. Nyoyo si moja jamani, nyoyo zimekuwa zimetengana kweli kweli. Sababu kweli ni nini? Sababu ni ndimi. Kam bihadhihi alalsinati, mara ngapi kwa ndimi hizi, kutila abriyaun, wameuliwa wasiokuwa na hatia. Ni wangapi wameuliwa hawana hatia? Sababu ni nini? Sababu ni ndimi. Sikiliza maafa ya ndimi, na kwamba ulimi ni kweli una maafa. Waudhiba madhlumun, mara ngapi kwa ndimi wameadhibiwa wenye kudhulumiwa. Kuna watu wengi wamedhulumiwa kwa mambo mengi, na kuna watu wamedhulumika, na ukitafuta sababu ni ulimi au ndimi zimefanya watu wengi wadhulumike. Kam bihadhihi alalsinati, mara ngapi kwa ndimi hizi, tuliqat ummahatun, mamama wameachwa. Kuna wanawake wengi wametwangwa talaka na sababu ndimi tu. Ndimi zikachefua, atahaququ isipatikane, atabayunu isipatikane, atafahusu isipatikane, atakidu isipatikane, ukamwacha mwanamke. Sababu ni nini? Ndimi. Kwa sababu gani? Mtu akaja kuchochea kuhusu mkeo, uchochezi kupitia kwa ulimi, ukaandama moja kwa moja bila akinachoitwa atahaququ watabayunu, ambao hii ni ila, sisemi kwetu sote, lakini kwa wengi wetu, wa umakinifu wa kulibainisha jambo uliloletewa ili utoe hukmu muwafaka isiyokuwa na dhuluma. Mamama maskini wameachwa wengi, sababu ni ndimi tu. Waqudhifat muhsanatun, na mara ngapi kwa ndimi wametuhumiwa wanawake waliojihifadhi, wanawake waliojihifadhi maskini. Mu'minatun, waumini. Muhsanatun, waliojihifadhi. Ghafilatun, waloghafilika na maasia. Mwanamke ukitizie kwa heshima yake kwako, kwa kujihifadhi kwake, tena ameghafilika na kukuhini, lakini kupitia kwa ndimi ukampiga talaka maskini, dhulman, ukamwacha dhulman. Na ni kesi hiyo, lazima utahukumiwa mbele za Ilahi Rabbil Alamin. Umwache tu mwanamke bilesh, kwani talaka zimewekwa bila sababu? Talaka zimewekwa kwa sababu.
Tena ni dakika za mwisho, hakuna namna kusimama talaka kwamba kuwa ndio suluhu, ndio hapo ipatikane. Si masala kuwata tu, achi jambo kidogo talaka, kesho aoa, jambo kidogo talaka, kesho aoa, waoa ukiata, oa ukiata, mpaka kesho ukazunguka ukaenda ukamposa binti yako, hujui hata mabanati zako. Uharibifu huo wote umetokamana kwa sababu gani? Kwa sababu ya ndimi. Ndimi zinaudhia sana. Isitoshi, kam biha, mara ngapi kwa ndimi, min amwalin ukilat, kutokamana na mali yanaliwa. Ha, mali yaliwao ndimi tu, watu huchengeza ndimi tu. Na subhanallah, kuna watu ambao alsinatuhum ahla min alasal wa qulubuhum amaru min as-sabr, ndimi zao tamu kushinda asali, lakini nyoyo zao tungu kushinda hata subira. Tumefahamiana? Wako watu hao kwa wasfu wa Qur'an, wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada. Kuna watu waweza kukupigia doria la mazungumzo ukatoa akiba ulionao mfukoni kwa ridhaa yako kwa kuanda maulimi tu, sio mchezo. Kuna watu hawakuibii kwa mijisu, kuna watu hukuibia kwa ndimi, ukali wake hushinda kisu. Ukishtuka usikia, hakunibakisha, hakukubakisha. Na wakati akizungumza nao kumbe naam taib, tena ukinchilia na zile taib. Sasa kile ukinchilia taibu ye huzidi kukudhabiti, hukudhabiti, kisha kudhabiti, mara kwambia shika. Akikupa kishogo, la haula wala quwwata illa billah, kama utamuona tena. Zote hizo ndio wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada, la Mungu alianguki. Yaqulu Allahu ta'ala, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, kuna katika watu ambao hukufurahisha mno maneno yao katika maisha haya dunia, anaponena wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi, hunshuhudisha Mungu kwa yaliyomo kwenye nafsi zao, hunshuhudisha Mungu. Manake maneno yenye shindikizo ya viapo kukuwekea Mungu mbele. Sasa kuwekee Mungu mbele na kichu nacho mfukoni na Mungu huu umewekewa mbele. Sasa wewe tatoa kwa kuncha holo wekewa mbele, si kwa kuncha yeye. Ndimi hizo. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu alkhisam, lakini ni mchesi mkubwa sana. Angalia huyo aliyokupa maneno hayo. Wa idha tawalla, anapogeuka, sasa kubiga dafarao, anapogeuka saa fil ardhi, huwa akitembea katika ardhi, liyufsida fiha, kwa lengo la kuleta ufisadi, wayuhlika alhartha wanasla, na kuangamiza mimea na kuangamiza vizazi. Wallahu la yuhibbu alfasad, na Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi. Wajua kwa nini Mwenyezi Mungu hapendi ufisadi? Kwa katazo lake alilolikataza Qur'ani baada ya uchengefu wa ardhi kutoka mwenye kuiharibu. Yaqulu Allahu ta'ala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, musiharibu hii ardhi baada ya kuchengea kwake. Liko linalotakiwa si uharibifu. Wad'uuhu khawfan wa tam'a, muombeni yeye kwa hofu na kwa tamaa. Hofu ya kuogopa dhambi zako kwa kuogopa adhabu kubwa kwa Mungu, na kuwa na tamaa na matarajio ya rehema zake. Thumma khatama al-ayati biqawlihi inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin, rehema za Mungu ziko karibu na wenye kufanya ihsani. Sasa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdu al-khisam wa idha tawalla Saa fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika alhartha wan nasla wallahu la yuhibbu alfasad. Mtu huu mufsid. Wa idha qila lahu ittaqillaha, aambiwapo bwana mchi Mungu, vate vachu navo vamakinike kwa yao, vate vachu waendelee na dawa yao, vate vachu wapange mipango ya kuleta maslahi katika ardhi. Wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bilithm, ule more wake wa madhambi humpanda. Akhadhathu al'izza, ile izi yake na nguvu zake na more wake huja kumpanda. Wewe unaambia mimi niche Mungu, niche Mungu. Ittaqillah akhadhathu al'izza bilithm. Nchu sasa ntoshena ni Mungu, na Mungu atantosha kwa vipi? Fahasbuhu jahannam wa bi'sal mihad, unaontosha moto wa jahannam, na ni tandiko baya mtu kutandikiwa katika moto wa jahannam. Yote hayo ni kwa sababu angalia wasfi wake imekuja ndani ya Qur'an. Laqad khalaqtu khalqan, hakika nimewaumba watu, alsinatuhum ahla min alasal, ndimi zao tamu kushinda asali, wa qulubuhum amaru min as-sabri, la ilaha illa Allah. Wenye kuchushereheshea kwa lugha zao chwambia, kam min sahibin yalqaka ainaka, marafiki wangapi huja mukapambana mato kwa mato, mukazungumza vizuri, na kwenye kuzungumza wayaksimu billahi, akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, annahu la yutiqu laka firaqa, hawezi kabisa kufarikana na wewe, hawezi kutengana nawe. Siwezi kutengana na wewe, tuko pamoja kwa yote, shauri langu lako na langu langu, yanaonihusu ya kuhusu, yanaokuhusu yanihusu, kisha eti mimi nkutenge wewe ama niunge mkono anaokupiga vita wewe. Yaksimu billahi annahu la yutiqu laka firaq, yaksimu billahi. Waislamu kama tuko pamoja, ulimi una maafa. Anapoapa kwa Mwenyezi Mungu, hal huwa yaksimu biainaihi? Naam au la? Hal huwa yaksimu biainaihi? Naam au la? La. Hal huwa yaksimu biudhunaihi? La. Birijlaihi? Bibatnihi? Biatrafi anamilihi? La. Lakin yaksimu billahi biish? Bilisani, bitarafi lisani. Kwa hivyo ndio maafa yake, yaksimu billahi annahu la yutiqu laka firaq. Angalia yakifafanuliwa yalivyo kwenye Qurani na yatakao Mtume huwa hayambakishi mtu. Kila mmoja angalia, hapo nimo mimi, hapo sikutoka, kwa sababu haya untibu nani? Haya yote tunayozungumza yamlenga nani? Si sisi, ni mimi mzungumzaji, nyinyi wasikilizaji, ndio twenye viapo hata kwa lenye hata kwenye kuharibu mpaka uwapo. Wayaksimu billahi annahu la yutiqu laka firaq. Jamaa utuambia wakati anapozungumza, malakun karimun fi madhaharihi, malaika nkarimu katika kujitokeza kwake, madhahari yake malakun. Na hakuna ambaye hapa hajapigwa dafarao ndio kasema mimi nkunena, tutakayejigawa sisi wenyewe, au sio? Hakuji mtu katika kuzungumza malaika mkarimu kwenye udhahiri wake mpaka ukasema maneno haya nilicho nacho watavanangu yale nanda ende akashibe yeye. Kumbe huku kwambia kwa siri, kwambia uyambo alis kadhalik. Lakini angalia kwenye udhahiri, maskini wasema potelea mbali hivi anavyosema. Tena kitu chingine, kuna maneno kwenye shindikizo za kulia, au si? Sinajua wanaotoma watonyi isi hawa wanaopicha kuombaomba, isi lugha hiyo cha watonyi toma tu. Ukiingia hoteli umeketi, ukiagiza Ukipeleka jito nje mipapa tu mirambazani ke huko ngoja utoke. Ukitoka takula kama hakukupa chaipaja, hata kama kidole hichi cha mwisho akurambe tu, japo kuandala havo sio vicha mipapa. Sasa papa hawa wana desturi kwenye kuvinda kwao na mitonyi hii venye kutoma matonyi ya kuochea ochea, wana desturi mara wamekuandikia bori la kilo. Hebu niambie, kuna watu hawastahimili imimbwa kwanza kikuvona ulia ndio sasa unaambia nami lie, tabakisha kichu mfukoni, kenda kichia mkono mfukoni, sina chochote, hii sina chochote, ni ule ulimi kisha mashindikizo la matozi hakunibakisha. Sasa takuwa la haula wala quwata illa billah, ziko kwapi? Hadhirudi tena. Na ujue enda kulia kwa wengine. Malakun karimun fi madhhari, shaitanu rajimu fi makhbari, shaitani rajim katika maelezo yake. Hata wenye kututafsiria mtu huyu ambia idha laqiyaka laqiyaka biqalbi Abi Bakrin, idha laqiyaka laqiyaka biwajhi Abi Bakrin wa qalbi Abi Lahab. Akikutana nayo kutana kwa uso wa Abu Bakar Siddiq, lakini moyo wa Abi Lahab. Nkina nani ha? Ndovu, mbuzi, mpaa, wanadamu. Ulimi una maafa. Kambiha min amwalin ukilat, ndio akasema mara ngapi mali huliwa kwa ndimi. Ile kuandika listi yangu ni hii, twataka hiki, twataka hiki, twataka hiki, twataka hii, twataka, twataka, twataka nini? Akikupa listi ashakuwa hana nsikichi, hana madarasa, aliko huitomea tu mwenyewe kwa jina la Mungu. Ndo nchu mpaka kutoma kwa jina la Mungu. Eleweni hivi ninavyosema, kutoma kwa jina la Mungu si masala ya kwenda baharini. Uenda kwa baharini unatakiwa utome kwa jina la Mungu. Hata ukirusha nshipi wako useme bismillah, uangalie baraka za Mungu. Ukiliweka jarifa lako bismillah, nyavu yako bismillah. Lakini ajibu, ndimi zimepeleka kuharibu hata kazi za halali. Jarifa boya zake nyingi za jarifa huwa shindikizo zake, kila boya ina hirizi, kila boya ina hirizi, wala sisemi kwa kubahatisha. Sasa boya na hirizi nko pina kwa wapi? Hirizi umvucha isi huvuchwa kwa chambo, au sivyo jamani? Samaki huvuchwa kwa chambo, tena kiwe cha idondo, cha choa, cha samaki, cha vumba. Hirizi hirizi dini huvucha samaki, angalia jamani. Lakini angalia, yote hayo ni maafa ya ulimi. Tayib, ulimi una maafa. Ulimi ukitupeleka kazini kwenye kuvua samaki, kikiingia kipindi kuna watu hawati swala kwa namna yoyote itakavyokuwa. Wallahi, kuna mmoja Mwenyezi Mungu amrehemu, huwatakamba na sasa hapo hushangiliwa kweli kweli, hupandishwa jua. Akitazama jua, jua lamwambia ni dhuhuri, pale pale maji ya kiuno, huwa atakamba mtanisamehe kwanza, akaswali. Hebu niambie, sisi huweko kwenye mkutano tena wa siasa kuanzia saa 2 ukawa umeswali alfajiri tu mpaka isha, au vipi hapo? Ukawa huona haya kutoka kwenda kuswali kwa sababu uko mbele ya hadhara. Lakini mustaqimun fi din, mwenye msimamo katika dini, adhuhuri ikiingia, hata kama president anaendelea na hotuba yake, huwezi kushikwa kuwekwa ndani, mbona rais azungumza, wewe watoka kwenda kuswali, au vipi Saidina? Kabisa. Lakini mvangapi ambao wamekwenda kwa masemina tu wakakusanya swala na Waislamu na pengine viongozi wa Kiislamu, basi swali.
Ukamwona mtu sasa huzipiga, kumbe kuanzia asubuhi mpaka isha, salala mvale jamaa, hata vale jamaa hukusanya, lakini si hivyo. Lakini yote hayo ni maafa yamepitia kwenye jambo gani? Mafhumu? Tayib. Wanufusun zuhikat, mara ngapi nafsi zimetolewa maskini kwa sababu ya ndimi. Allahu akbar. Yamutu alfata min athratin bilisanihi wa laysa yamutu almu'min min athrati arrijli. Sikia hapa, kijana hufa kwa cheleza za ulimi wake, lakini hafi mtu kwa cheleza za miguu yake. Mpaka katika amthalul arab wanasema athratul qadami khairun min athratil lisani, kucheleza kwa mguu hata ukaanguka mbora ni bora kuliko kucheleza kwa ulimi. Usicheleze kwa ulimi kabisa. Ndipo ukaambiwa kabla ya kutemka lifikirie unalolitemka litaleta islahi ama litaleta ufisadi. Ukiona kwa dhana yako ikighilibu hili temko, nikilitemka litaleta ufisadi, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ukilitazama neno litaleta maslahi, Allahu akbar, yanayotakiwa ni maslahi. Mafhumu? Hata kusuluhisha, paliposimama kisuluhisha maslaha yatakuja, as-sulhu khair. Lakini nikienda nikiweka kikao cha maslahi, lakini tukianza maneno tanena yake nene yangu tanene yangu, mara kule ngumi, akhirisha kikao cha maslahi, kwa sababu siku zote lengo linalotakiwa maslahi, si ufisadi, na ufisadi umekuja kupitia kwa ndimi. Wallahu yaqul wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Lakini angalia, kuna na tabia almufsidu daiman, muharibifu siku zote hajioni kwamba kuwa muharibifu yeye, kwa kuharibu kwake huwa nkuchengeza. Ndipo tukaharibikiwa na mengi kwa wengi wanaona hatuharibu sisi nkuchengeza. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi madha yaqulun qalu innama nahnu muslihun. Kukisema kwamba musilete ufisadi katika ardhi, wasema sisi huchengeza. Ni katika hayo maafa ambao ni maafa ya ulimi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema minal ajabi, ni katika mambo ya ajabu, anna al-insana, kwamba mwanadamu, yahunu alaihi, ni wepesi kwake, atahafudhu walihtiraz, kujihifadhi, walihtiraz atfu tafsir, kujihifadhi min akli lharami, kujihifadhi na kula haramu, wadhulmi, na kujihifadhi na kudhulumu, wazina, na kujihifadhi na kuzini, wasariqati, na kujihifadhi na kujepa kuiba, washurbi lkhamri, na kujihifadhi na kunywa pombe, wa minan nadhari lmuharrami, na kutazama mambo yaliyoharamishwa, wa ghairiha, na mengineyo. Ikawa nsahali kwake kuyafanya hayo, kujihifadhi na hayo. Wayasubu alaihi, likawa ni uzito kwake, atahafudhu min harakati lisanihi, kujihifadhi na taharuki ya ulimi wake. Ndivyo si wanavyoni hulenga kweli kweli wakizungumza sha yote hayo huyahifadhi, lakini ikawa uzito kuhifadhi ulimi wake. Wa kam nara min rajulin, mara ngapi twaona kwa mtu mutawarri'in anil fuhsh, mutajannib, amejiepusha na kujihifadhi na uchafu na dhulma. Walisanuhu yafri, lakini ulimi wake ukawa yaqta'u, unakata, Fi a'radhi al-ahyai, katika heshima za walo hai, wal al-ahyai wal amwat, na ulimi wake hukacha hata kwa waliokufa. Wala yubali ma yaqulu, wala hajali analolisema, kwani ndimi huwazungumza walo hai. Ndimi siku hizi husengenya mpaka maiti, mpaka walokufa. Yote hayo ni maafa ya nini? Na maafa ni maafa ya ulimi. Ndipo Sufyan ibn al-Husayn, sikiliza, na hii mifano ni ya hao wema walotuchangulia. Ikiwa ni ya hayo wema walotuchangulia, sisi tuna haki kuwaiga wao. Sufyan ibn al-Husayn asemaje? Kuntu jalisan inda Iyas ibn Muawiya, siku moja nilikuwa nimekaa mbele ya Iyas kijana cha Muawiya. Sikia vizuri, wote hawa masahaba, au si? Muawiya pia ni sahaba. Mtume hakuntukia Muawiya, lakini kuna wanaojidai wafuasi wa Mtume hataki kutajiwa Muawiya, sijui tuke yeye. Mafahamu? Sikiliza sasa, ambao haya tunayoyapata kwao ni nadira mno kupatikana kwetu, wanadiru kalmadum, kama watu usuli wanavyosema. Sasa angalia Sufyan ibn al-Husayn asema kuntu jalisan inda Iyas ibn Muawiya famarra rajulun, kapicha mwanamume mmoja, faniltu minhu, nikampacha, kwa maana nikampacha kwa kunena. Faqala al-akha, huyo akasema skut, nyamaza. Huu bwana hadithi ya Sufyan ibn Husayn, nikaambiwa skut, Muawiya akamwambia skut. Kisha akamuuliza hal ghazauta ma'a Rum, umewahi kupigana na Warumu wewe? Sikia watu walio hikma, wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qultu la, nikasema sijawahi kupigana na Warumi. Qala hal ghazauta Turka, umepigana na Waturuki? Qultu la, sijapigana na Waturuki. Qala, akasema salima minka Rum, Warumi wamepata salama amani kwako. Wasalima minka turku warum walam yaslam minka akhuka almuslim, lakini hapati salama kwako ndugu yako Muislamu. Qala, akasema huyu bwana alosahihishwa, fama udtu ila dhalika, basi kurudia baada ya hapo. Watu walikuwa wakisahihishana kinamna hii. Umekosea na kusahihisha sio mafunzo tuliyopata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kusahihishwa uko tayari do kija kwenye hadhara ama vikao, sitothubutu kuntaja mwingine yoyote, licha mwenye kupita mpicha ndia, hata ambaye hayuko kabisa sitantaja. Hebu ileteni hiyo picha kwetu, yapatikana? Allahul musta'an. Waweza ukansengenya mtu hula naye sinia moja, sinia moja si hapo kwa hapo, lakini wawili wakapeana ishara zile, ikawa hunsengenya mwenzako tena kwa kitu kidogo tu. Ukisema umesema, wailul likulli humazatil lumaza. Hii adhabu kali iliyoonywa hapa kwa kila mwenye kusengenya kwa maneno na mwenye kusengenya kwa vitendo. Mmoja kati ya kusengenya kwa vitendo ni kufumba jito tu, kumfumbia mwenzako. Weza sahani moja watu watatu, wawili wakapeana ishara, akamwambia tena, tukafahamiana, sikuna lugha zile za ramziat zile, tukafahamiana. Au pengine ukatemkasa ukamwambia wenzako ngala jabali hilo, kisha mkateka nyinyi wawili. Ule bwana akawa hata hako maskini yule tu, manake angalia jabali hilo, manake angalia chonge hilo, sikia. Lakini umelitia kwa mfumo wa jabali. Maskini arusha majabali hajui kamwe, lakini akavyoendelea kana kawaida hurusha kikweli. Nyinyi kaeni msengenye, hurusha, lakini umesengenya hujasengenya. Nasallallahu salama. Na kuna na kwa kushiria, yote hayo ni madhambi.
Matimbuko ni ndimi, kwa sababu kitendo hakiji mpaka ushirie au unene au utende, na yote hayo uanzilishi wake ni kupeana lugha, hata kwamba kuwa ni lugha za kufahamiana nyinyi, mwingine awe hafahamu. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam hutumpendao mno akwambia, idha kuntum thalatha, idha kuntum thalatha fala yatanaja ithnani. Jamaa, mkiweko watu watatu wasinong'oneane watu wawili bila mwingine, kwa sababu litansikitisha. Tena naweza kusema hata sisi ikiwa tumekaa na wenzetu hawa, isije mara tukakiporomosa kibajuni tunachukua watu watatu, ikawa ushuka majabali na kibajuni sio mchezo, waweza kuatiliwa taliwa maneno kwa angalia uneno nini kweli, na ikawa wachu ufahamiana kweli kweli, utanchia sikitiko ule kwamba kwa upangene hunisengenya ama hunitukana. Bali na kila kabila na kila mwenye lugha yake. Mkiweko wawili mwasikizanya lugha, kuna na mwenzi wenu watatu, zungumza lugha ambaye tutafahamiana sote. Tumeelewana vizuri sana. Kwa nini kweli mafunzo yakaja kwa urefu hivi kutoka kwa Mtume? Yote ni mtu ili ajihifadhi na ulimi wake, kwa sababu maafa yake ni makubwa sana. Ndugu zangu katika imani, ndipo Muadh akasema hivi, liyakun hadhul mu'min minka thalatha, hadhi ya mu'min kwako ziwe tatu. Wewe kuwa na mambo matatu ambao ni hadhi ya mu'min mwenzako. La kwanza, in lam tanfa'hu fala tadhurruhu, ikiwa humfai ndugu yako usimdhuru. La kwanza, ndugu yako huna la kumpa manufaa, usitefute la kumdhuru. Haya maneno sisi fundishwa sisi. Moja, wa in lam tufrihu fala taghummu, na iwapo huna la kumfurahisha basi usimfurie. Ina mujawahi kweli hata mmoja wenu hapo kupambazukiwa siku moja rafiki yake, kipenzi chake ama ndugu yake, ukishtuka amekufuria tu, kutafuta sababu huipati. Hamuyafikiwa na hayo? Kama hamuafikiwa shauri yenu, hamuyavona mambo. Lakini sisi huona tuvapendao marafiki zetu, mara kama mtu amefura tu. Sasa unchambue, ukimuuliza lililokufanya ufure jambo gani, hupachi suluhisho. Na ikizidi taweza kwambia mmefura tu, kwani watakiana? Ndio umezidi kufura. Hivyo unavyonijibu ndio kuzidi kufura. Nakuuliza kitaratibu kwamba niache hivyo hivyo, ndio umezidisha kuharibu. Mimi nataka sababu ili tutafute suluhisho. Hakuna hayo, hatupati hayo. La pili, wa in lam tamdahu, la tatu, ikiwa huna la kunsifu nalo, fala tadhumuhu, usinchukane. Lakini yote ni kinyume nyume, yote ni kinyume. Mtu hapati la kuhadithia neema yako unaoifanya, nafasi yako anaichukua kwa kutukana. Sasa tukuwa matatu ikiwa ni hadhi ya ndugu yako Muislamu, usipomfaa usimdhuru, usipomfurahisha usimfurie, usipomsifu kwa lake sinchukane kwa kumkashifu. Na yote hayo yako nje ya ramani. Ulimi una maafa. Ibrahim ibnu Adham siku moja alialikwa chakula. Falamma jalasa, alipoketi, qalu, wale waloalikwa chakula wakasema, inna fulana lam yaji, fulani hakuja. Sote tumealikwa lakini fulani hakuja. Hayo hutokea. Sikia, faqala rajulun minhum, mwanamume mmoja katika wao akasema, fulanun rajulun thaqilu, ho fulani mulontaja ambaye amealikwa hakuja, Ni mwanamume mmoja nzito tayari ameanza. Na angalia haya ikiwa yamesemwa ni wakati huo, hutufundisha sisi kwenye karamu zetu. Kwa nini mwenzako umemwalika lima na si 100% wewe ukaalikwa lima ukata kujibu hata kama una udhuru gani? Uweza kupiga simu ukampa udhuru muloagana kwa sababu ana nafasi ya kwenda holi kupata mpunga, au sivyo? Lakini tunao husnu dhanni, fulani mwenyewe mwenye harusi asema mbona fulani sikumuona? Wakasema la, la'allahu udhurun mana'ahu anil hudhur, pengine una udhuru maskini ulonzuia yeye na kuhudhuria, liko hilo na si mvapenzi wa ufisadi. Tambia hakuja ule ni nzicho ule alikuwa pahala akienda, hukumpa husnu dhann. Ulimi una maafa. Lakini sikiliza tiba. Aliposema fulanun rajulun thaqilun, Ibrahimu huyo akamwambia innama faala hadha bi, huna alikuwa amehudhuria hu mwaliko, akasema huyu amefanya hili kunifanyia mimi, batni haithu innama faala hadha bi batni haithu shahidtu ta'aman ightuyiba fihi muslim, amenifanyia hivi kwa kunena haya, aliyenifanyia hili ni tumbo langu. Sikia watu namna alivyokuwa wema. Fulani ni nzicho, aje afanye nini? Huyu alosikia hayo maneno, angalia hapo kwa hapo. Ndio Uislamu ndugu zangu ni katika imani. Uislamu ni hapo kwa hapo, litokealo twende kazi, tusahihishane. Tukiondoka tumeondoka kama wanaume wa kiswahaba, tushamalizana hapo kwa hapo. Angalia huyu kumsikia fulanun rajulun thaqilun, akasema innama faala hadha bi, haya yamefanywa na hili tumbo langu, hili tumbo langu ndio lilosababisha kufanya haya. Haithu shahidtu ta'aman, kwa namna ambavyo nimekuja kuhudhuria chakula, ightuiba fihi muslimi, cha kusengenywa Muislamu. Hili chumbo linifanya kuja kuhudhuria chakula ndio ililosababisha matokeo yote haya. Sikiliza maneno, fakharaja halan, hapo kwa hapo. Hiyo ndio misimamo katika dini. Misimamo katika dini si mtu kunsifu fulani ana msimamo. Wasema fulani ana msimamo na ana mambo chungu nzima humpicha kwenye makopo yake. Msimamo nini? Mpaka wewe ufanyalo jone, huu ni katika msimamo. Mungu anipe thabati zaidi. Mkusifiwa tu mtu fulani ana msimamo. Msimamo matezo katika dini, msimamo matezo katika dini. Niwape mfano hapa na si lengi yoyote. Msimamo matezo katika dini, msimamo ntaufiki ya Mungu katika dini. Biri challenge, sikiza. Unao msimamo wewe kwenye mahakama ya Kiislamu alofanya kosa mwanao, na unao ushuhuda kwamba kwa kosa ni la mwanangu, useme kwamba kwa naam jaji, mwanangu ndiye mkosa, anastahiki hii adhabu. Iko misimamo hiyo? Hey. Ikizidi sema kweli amefanya makosa, lakini mwanangu nilomzaa kwa chumbo langu, nilombeba miezi 9, mbebe hata miaka 20. Sasa ukimbeba miaka 9 akifanya kosa huwa ufai kutoka ushuhuda. Ndio hapo mimi nasema hivi, alhamdulillah, ya kwamba sisemi sote. Wewe ukisikia pengine nseme katika muhadhara au mwingine yote katika masala ya kuiba, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoiba mwanamke mmoja wa kikabaila, kapelekwa ambaye ni karibu zaidi na Mtume, kanene naye Mtume, kwa sababu akinkata mkono hadharani taliangusha kabila letu na huu mwana wa kikabaila. Si wako wachu wafie kwa kabaila, sitele wachu wafie kwa kabaila.
Nijua mimi nkabila la Tamimi. Tamimi wasidie, tafuta ina lingine. Kisha hata ikiwa nkabila la Tamimi tena tusivute pumzi, hakika hati yawe nkabila la Tamimi. Ikiwa wewe ni atamimi wa ana bajuni, au sivyo? Inna akramakum inda Allahi. Hebu tuwateni hizi kasumba ambazo ni feki feki za ukabaila wa damu, mimi ni huu, mimi ni huu, mimi ni huu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kana mambo kidini huenda kikabila. Bilali likuwa ni Mwafrika piwa shekhe, lakini ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza hapa, nasikia sauti za nyayo hutembea peponi, na alikuwa Bilali. Uwe Tamimi huko tena minadhi hapa, hakuna kauli inayosema kwamba kwani uko wapi. Inna akramakum indallahi, inna akramakum indallahi atqakum. Akapelekwa Mtume mwenye kuzungumza naye, nimetumwa nikwambie bwana ameiba kweli, lakini akikatwa mkono hadharani itakuwa umeliangusha kabila, umetuaibisha. Sikiliza ukali wa msimamo, sikiliza alistiqamatu fi din. Ndipo Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume kwa hii dawa, fabidhalika fad'u wastaqim kama umirt, lingania ulinganizi. Angalia, istiqama ni baada ya amri, ud'u wastaqim. Ina maana wangapi wafanya dawa na hawana misimamo katika dini? Lakini angalia alipoambiwa Mtume fabidhalika fad'u wastaqim, lingania na uwe na istiqama. Ndipo akasema atashfa'u, wewe umetumwa kuja kutetea hadi katika hadi za Mungu, adabu aliyoiweka Mungu kupewa aliyoiba, umetumwa ni wakili kuja kuitetea ili asikatwe mkono kuliko thubutu kidalili kwamba kuwa ni mwizi. Waimullah, istikama ni hiyo. Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha, lau kama aliyeiba ni Fatima binti ya Muhammad ningelinkatilia mbali mkono. Hiyo ndio inaitwa al-istiqamatu fi din. Istiqamatu fi din si mikele, wala istiqamatu fi dini si maneno kunena wewe siteze na bwana, mimi nasimama, ndio mwenye simamo na mimi ni simamo, mwenye simamo chenda ya simamo. Akata wengine wasema wache huyu anaochenda chana naye. Sasa je, wako venye kuiandama sauti hii, lau anna Fatimata binta Muhammad saraqat laqata'tu yada, wako mwanangu akacha mkono mwangalia uyambo ndini na dini atakao uvumilivu. Wakati mwingine ukatwa mkono mwanao mpendao. Dini atakao uvumilivu wa subira na msimamo. Wakati mwingine atakayekula mboko hadharani ni mke wako na amekuhini, hata tena hata mke wako sikula mboko, kupigwa mawe na wewe watazama. Huwezi kuma lakini si nchini mawe, mmesamehe, tumpe tena chance. Hadi imesimama ushuhuda, kuna nipe chance nyingine, hakuna chance nyingine, chance ni jiwe, pondwe kwa mawe, masala kuisha. Hiyo ndio inaitwa msimamo katika dini. Waislamu watukufu, sasa yote hayo yatutoa kwenye msimamo ya Ibrahim. Ametajwa mtu kwenye karamu asema lililosababisha hii haya ni chumbo langu kutoka kwa kuandamia huu wali hapa mpaka kuja kunsikia fulani usengenyi. Kwa hivyo nketi nile hazinishuki. Fakharaja, akatoka. Walam yakul thalathata ayyam, wata ile siku kuwatakula ile karamu aliyoacha, na siku tatu hakula. Kila kiona mpunga yeye hufikiria namna alivyosengenywa mwenzake. Tumefikia hapo sisi? Wewe kama hukula kule, ukija nyumbani kwako utataka kula mara mbili kwako na kisasi cha kule. Ni istikama hiyo, ni istikama hiyo katika istikama katika dini. Masala mengine ndugu zangu katika imani, yote haya mpaka kumfanya huyu kutoka ni nini? Maafa ya ulimi. Ulimi una maafa. Muhammad ibn al-Ka'b al-Qaradhi asema Idha arada Allahu azza wa jalla bi'abdin khaira, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka akimtakia kheri mja, zahadahu fi dunya, kwanza humfanya yeye aipe nyongo dunia. Dunia huwa si shughuli yake, lakini sina pa kwenda mpaka ni hapa hapa, taijenga akhera yangu kwa kuweko kwenye hii dunia, lakini sio kwamba kwa shughuli zangu zote dunia. Moja. Mbili, Mwenyezi Mungu akimpendea kheri mja, wafaqahu fi din, humpa taufiki ya kufahamu dini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Mbili. Kisha sema wabasarahu uyubahu, kisha humwonyesha aibu zake. Akimwonyesha aibu zake itakuwa ngome pingamizo na kutazama aibu za watu. Qala, kisha kasema thumma altafata Alfudhailu ilaina, kisha huyo Alfudail akageuka kutugeukia sisi. Faqala, akasema rubama qala arrajulu, huenda akawa ule mtu amesema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, fa akhsha alayhi nar, akamfanya yeye atishike na moto. Kila kukasemwa hapo hapo watu wanasimama. Wa kaifa dhaka, liweje hilo? Qala yaghtabu baina yadayhi yughtabu, husengenywa mbele yake, rajulun, mwanamume, fayujibuhu, likamfurahisha hilo, fayaqulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sijui kama mmeelewa hii point. Mketizie husengenywa mtu katika kukukoa yale maneno yanayosema mtu fulani, wewe ukasema la ilaha illa Allah, si iko mishtuko hiyo? Akafanya na haya la ilaha illa Allah. Alosema hivyo kasahihishwa, hakuonekana kwamba kwa amesema la ilaha illa Allah. Umeiatilia la ilaha illa Allah kwenye jambo gani? Ni mwenzako huchafunwa kwenye yale maneno, akafanya hivi, akafanya hivi, la ilaha illa Allah. Itose kwa wapi la ilaha illa Allah hiyo? Na asengenywao ni mtu, sikiza, kasahihishwa. Walaysa hadha mawdhi'uha, la ilaha illa Allah hiyo si pahala pake. Innama hadha mawdhi'un, hii ni sehemu an yansaha lahu fi nafsihi, atoe nasaha kwa nafsi yake. La, mwenyewe hako, usiseme kitu chochote. La, hatukujilia hili lililotuleta nani katika hayo. Ndo hii mada tukasema ulimi una maafa. La, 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 la. Tuleni tuondokeni, huyo hayuko, kwa sababu mwenye msimamo huu huwa ameona kwamba akisengenywa yaliyonenwa ndiyo alionayo, huko nkonsengenya, kwa sababu wenyewe hako angava nayo munenayo yale munayoyasema anayo, lakini umesengenya kwa kuwa mwenyewe hayuko. Jamani, haya mukansengenya na mulilolisema hanayo, maskini bari mumenchangazia uofu, hamukutoka kwa pande zote, yote ni kwa sababu ya maafa ya nini? Ulimi una maafa. Tayib, wayaqulu lahu, kwa nini asimwambie ittaqillah, mche Mungu, nyamaza nyamaza nyamaza. Lakini sasa angalia mwenye kusengenya hapo, nawe kwambia la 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 la, ittaqillah, hayuko. Hayo unayosema ikiwa anayo umensengenya mwenyewe hayuko, ikiwa hanayo umentuhumu, na yote yana adabu katika sharia yetu ya Kiislamu. Nani lakini watu wa karni hizi akikwambia tu umesikia habari ya fulani ehe, ha, tena waweza kusema ha, bismillah. Ewe kupigwa na bismillah kweli katika kutaka kumsengenya mtu? Allahu akbar, ulimi una maafa. Umefahamiana? Yako mambo hayataki bismillahi na wewe umekubali, na kweli liko jambo kubalika likataliwalo kupigwa bismillahi, lakini ambalo wakataa kupiga bismillahi bila shaka huwa jambo halikubaliki. Nikupigie mfano utagusa wengi, lakini kule kwetu Tuliwapa challenge jamaa kwa sababu tuna marafiki wengi wa Mungoka. Basi kile tukiwaambia Mungoka ni haramu, miraa ni haramu, hutuambia aya katika Qur'an. Ndugu wangu, tanchomwaro wangu, uwe ni mtu wa Mungoka, mtu wa miraa, hata aya kikuonyesha taiona? Aya kikuonyesha taiona? Huioni. Uko handasa fuli tena, uko stimu za kisasa, kisha unaambia nipa aya, nionyeshe aya, huioni. Lakini mimi takufanyia ufupi. Wataka aya katika Qur'ani ya kuwa magati ni haramu kwa namna yote itakokuwa, basi kabla sija kutolea aya, manake ni aya ina mafungamano ya mambo ya al-aslu wal-far' wal-illatu wal-hukm, hayo hayakuelewe. Lakini takwambia kitu kimoja rahisi. Wewe kiketi saa 10 sasa, mke wako ashakuwekea kahawa kiemeni, bigiji amekuwekea miraa hiyo nlima, basi wewe kwanza sema bismillah kisha ule. Wallahi billah, sema we hivi tulivyo sasa wataka kutuangamiza zaidi, ambayo chankon ni halali ni haramu, mbona umeruka kinamna hii? Kama ni halali bika bismillah kisha ule. Haki ya Mungu yeye mwenyewe kusema we, baada hivi tulivyo ndio wataka kutuangamiza zaidi. Kutuangamiza zaidi ina maana baada ya kuwa walevi hufanya ya haramu, tupige na bismillah kwa haramu. Kwamba basi na ikutose hiyo kwamba kuwa ni aya pia, kwa sababu bismillahir rahmanir rahim kuna wanaviona wanaosema ni aya na wewe unalolidai ni aya, mbona upige bismillah? Tumeelewana ndugu zangu katika imani? Lakini ulimi nao haukukosa maafa. Tayib. Kisha wayaqulu lahu ittaqillah, hapo anaposengenywa mtu. Ya'la bin Ubaidillah qala kunna inda Sufyan bin ibn Sa'id ath-Thawri faatana rajulun, akatujilia sisi mwanamume. Angalia vote hivi ni visa vya masalaf ambao sisi hatunao, hatuko tulivyo. Haya, alipokuja mwanamume mmoja yuqalu lahu Abu Abdillahi Salal, huyu ndiye aliyekuja. Faqala Sufyan, Sufyan akasema ya Aba Abdillah, e babake Abdillah, alhadithu alladhi ruya, hadithi iliyopokewa, anna Allah tabaraka wa taala, kwamba Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, yubghidhu ahla baiti lahmiyina, anawabughudhu na kuwatukia nyumba vachu va nyama. Hii nyumba vachu va nyama iliyobughudhiwa na Mungu, ahumul ladhina yukthiruna akla lahmi, ni wale waliokula nyama sana. Basi ikiwa itakuwa walao nyama sana mvatukivu wa Mungu, hakuna lotoka hapo, kwa sababu katika Eidul Adha hakuliwi nyama, watu huiangukia ile nyama. Hivi naweza kukwambia pengine hakosekani hapa inshallah biidhnillah, wala sikusema makosa, hakosekani ambayo kwenye firiza lake mpaka leo kuna nyama za udhuhia mpaka leo. Na hakika kuna watu wakitoka nyumbani wataenda kufungua, ni hizi ziko kikweli, tena ametajwa ziko. Manake watu hawa tukunyama ufanye israfu, au si? Sasa hawa wenye kula nyama ni wale wanaokithirisha sana hawa watu wa Baitul Lahmiyin. Sufyan akasema la, si hao, walakinnahum alladhina yukthiruna akla luhumi nnas, wale wanaokithirisha kula nyama za watu ni wale ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan alaysa kadhalik. Nyama hizo zaliwa haziliwi jamani, zaliwa sana. Tayib, ni hao ndipo baadhi hukamai wakasema hivi, aba rajulun rajulan inda baadhi ahli alilm, mwanamume mmoja alinchia aibu mwanamume mmoja mbele ya wenye elimu. Sasa angalia hapa, Si mbele ya mitume wala mbele ya maswahaba. Umekuja mfano wa mwanamume kumtia aibu mwanamume mwenzako mbele ya venye elimu. Inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba kuwa mwanachuoni au daia yoyote kwa namna yoyote ambaye wasfu wake katika Qur'ani ni Mungu kusema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Mtu huyu ambaye Mwenyezi Mungu asema waman ahsanu qawlan, nani nzuri wa maneno kumshinda anayelingania watu kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Akujie mtu akwambie, Sheikh, nimekuja kukupasha habari gani? Utataka kujua. Nimekuja kuambia nimepita pahala fulani wachafunwa kweli kweli. Faida ya wewe kuja kunambia hukukemea ni ipi? Lakini angalia, waweza watu wanazuoni wangapi, maduati wangapi hupekewa maneno na wanafunzi, basi bila tabayuna akaweka meza, ukaporomoshwa muhadhara hapo. Walam tatabayan min al-amr. Wallahu yaqul kwa aya 6 suratul Hujurat, ya ayuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in, Allahu akbar, an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ukanitolea darasa ukanipururua, ukechia kwa mtandao, mara ukanijili afwan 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 sana, kikwambia sikusamehe sikusamehe sana kushinda sana yako. Wantafu, lakini ulivyo na hilo kwangu tu mimi kukusamehe, hukulivyo na la wewe kulisema hilo na umelitia kwenye mtandao. Sasa ili nikwambia kwamba kwa msamaha ni rahisi sana, lakini mpaka lifuchike hili litafuchika. Chuveni na hadhari, ulimi una maafa, na maafa ya ulimi ni makubwa sana. Tumeelewana? Sasa watu washaandama, huyu ni hivi, huyu ni hivi, na wewe ushanitolea darasa, takusamehe. Lakini angalia, nimekusamehe venye ulimwengu mzima wajua kwamba kwa sisi tunamsameheana, ajuae ni Mungu, lakini kila ikiwashwa huwa huzungumzwa kuhusu mimi na tumesameheana miaka. Ulimi una maafa, ulimi una maafa. Tayib, faqala lahu, sasa hu mwanamume alipomwaibisha mwanamume mwenzake mbele ya venye elimu, venye elimu watakafanya. Faqala lahu, mmoja katika venye elimu akasema kumwambia huyu anayesengenya, kad istadlalta ala kathrati uyubika bima tukthiru min aibi nnas, ushatoa dalili juu ya wingi wa aibu zako kwa wingi wa aibu zitoazo za watu. Hivi wewe unavyotoa aibu za watu yamaanisha aibu zako ni nyingi sana. Lianna taliba liluyubi, kwa sababu mwenye kutaka aibu, inama yatlubuha biqadri ma fihi minha, huwa akizitaka aibu za watu kwa kiasi ya aibu alizonazo. Atakapa chenkao kisha sema kama fulani mvi, kama mimi ni hivi, si mimi peke yangu na fulani pia. Lakini angalia huyu mwanachuoni alimbainishia waziwazi, sisi maduati na mashekhe tunataka tuwe hivyo, si mtu wa kujialo nalo alipokea ikawa ni uchesi tu hapa na pale. Ulimi una maafa. Na baadhi salaf wasema adrakna salafa, sikia maneno, tulivadiriki tulivapata masalaf wema wetu waliotangulia, wahum la yarauna alibadata fi sawm, walikuwa hawalioni ibada katika kufunga. Sisi chikisha kufunga hatukubakisha moja. Wala fi salati, wala wema waliotangulia walikuwa hawaioni ibada katika swala tu. Walakin fil kaffi an a'radhi nnas, lakini katika kujizuia na kuvunja heshima za watu, ambalo hilo ndilo ambalo hakuna kwetu. Mafhumu? Ulimi una maafa. Qala Umar radhiyallahu anhu, alaikum bidhikri llahi fa innahu shifaa'un, jilazimisheni na kumtaja Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu ni shifaa.
Wa iyyakum wa dhikra nnasi fa innahu dau, na watahadharisha nyinyi na kutajataja watu, huu ni ugonjwa, na ugonjwa huu umekuwa ugonjwa sugu kwa sababu maafa ya ulimi. Kumepokewa kutoka kwa Umar bin Abdul Aziz annahu dakhala alayhi rajulun, aliingia kwake mwanamume mmoja, faghtaba rajulan, akansengenya mwingine. Faqala lahu Umar, mambo ni hapo kwa hapo, ukiata mwanya ukipita baada ya tokeo huharibu mambo. Mambo ataka hapo kwa hapo. Chembelecho Mwenyezi Mungu amrehemu shekhe wetu Msallam. Mambo ataka kuna panipa nikupe waweza kupanana hapo kwa hapo. Kuna na nchi na kope na marefu na mapana na mchama na mapepe, si vitu vya kufanana. Ndipo kukawa kunena hakuwi kama kupua. Kuna watu wengine upua tu mineno, hunena tu, lakini lifikirie utakalolinena. Lakini sikiliza wema waliotutangulia. Mwanamume mmoja aliingia kwa Umar bin Abdul Aziz, faghtaba rajulan, akansengenya mwanamume. Faqala lahu Umar, hapo kwa hapo, in shita nadharna fi amrika. Abdul Aziz alikuwa ni mtawala, ukitaka tutalitazama hili jambo lako. Amesengenya kumsengenya mtu. Fa in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni muongo, fa anta min ahli hadhihi alaya, wewe utakuwa katika watu wa aya hii. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wa in kunta sadiqan, na ikiwa ni mkweli, fa anta min ahli hadhihi alaya hammazin mashain binamim. Wa in shita afauna anka, ukitaka tutakusamehe. Chagua mawili, imma uwe ni katika aya in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ama uwe hammazin mashain binamim, na ukitaka tukusamehe. Faqala alafu ya amira almu'minin, nataka msamaha amiri wa waumini, la audu ilayhi abadan, sitalirudia tena hili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni na dhana nyingi. Ya ayyuhalladhina sadaqu llaha wa rasula, enyi mulonsadiki Mungu na mtume wake, la taqulu kathiran min adh-dhanni bilmu'minin, musizungumze mambo mengi ya dhana kwa waumini. Wadhalika an tadhunnu bihim su'an, na hilo nkuwadhania maovu. Fa inna dhanna ghairu muhiq, mwenye kudhania si haki yeye kufanya hivyo. Mpe mtu husnu dhann, na ukiwa na dhana mbovu na mwenzako, ulimi sasa lazima utatemka, kwa sababu ulimi una maafa. Na Mwenyezi Mungu akasema ijtanibu kathiran minadh-dhann, jiepusheni na dhana nyingi. Walam yakul adh-dhanna kulla, hakusema dhana zote. Idh kana kad adhina lilmu'minin, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amewaruhusu waumini an yadhunna ba'dhum bi ba'dhin khaira, wadhaniane baadhi yao kwa baadhi khairi. Faqal laula idh sami'tumuhu, kwa nini pale mliposikia Aisha huchangaziwa kwamba kuwa amezini katika Suratun Nur, kwa nini pale mliposikia changaziwa, dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, wasidhanie waumini wa kike na waumini wa kiume kudhania khair, na wakasema huu ni uzushi. Ndipo akasema inna ba'dha dhanni ithm, inna dhanna almu'min, kundhania mu'min bilmu'min, mu'min kuwa na dhana mbovu kwa mu'min, sharrun ni shar, la khair, hakuna khair, ithmun ni dhambi, lianna Allaha qad nahahu anhu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamkataza. Fafi'lu ma naha Allahu anhu, kufanya alichokataza Mwenyezi Mungu, ithmun ni dhambi. Kisha Mungu asema wala tajassasu, msifanyiane ujasusi. Utafanya ujasusi bila kuuliza ule uswali msikiti gani, vipindi vote ama vipindi fulani, ni ulimi si ulimi. Angalia ho ujasusi, matimbuko yametumbuka kwa sababu au ulimi. Tayib, wala yattabi wala yatatabba ba'dhukum, wasifuatilie baadhi yenu aibu za baadhi. Wala yabhath an sarairi, usitafute siri zake. Yabtaghi dhalika dhuhur ala uyubihim, kwa kutaka kudhihirisha aibu zake. Walakin iqna'u bima dhahara lakum, kinaini shibeni kwa yaliyodhihiri, min amrihi, jambo lake.
Alivyosema haya ni hivyo ulivyosema. La ala ma la ta'lamuna min sarairi, sio kwa musio yajua katika siri yake. Umesema si hivyo, okay, si hivyo, khalas. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wasisengenye baadhi yenu kwa baadhi. Kusengenya kwa mashikio ama kwa mata, kwa ulimi. Wala yaqul ba'dukum fi ba'd bi dhahri alghaib, mtu hako kawa hunena tu. Ma yakrahu almaqula fihi dhalika, ambalo hutukiza kunena hilo. An yuqala fi wajhi, wewe hayo yakisemwa mbele yako huyakubali, usinseme ambaye hayuko. Ayuhibbu ahadukum, je anapenda mmoja wenu, an yakula lahma akhihi maitan, kula nyama ndugu yake akiwa amekufa. Fakarihtumuhu, hilo nyinyi mwalichukia. Ikiwa mnalichukia msifanye basi. Qalu nakrahu dhalika, sisi tumechukia hilo. Fadhalika, basi kwa ajili hiyo, fattaqullah. Ikafungwa hiyo aya, mcheni Mwenyezi Mungu. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, mcheni Mungu, Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa sikitiko. Ulimi una maafa, lifikirie utakalolisema. Upotofu wote wa watu walopotoka wamepotoka kwa sababu ya utumizi wa ndimi. Watu kuwata barabara ya sawa ni kwa sababu ya kuvutwa kwa ndimi, na wenye kuvutwa wakawa rahisi sana. Kitahamaka umeingia kwenye shimo, na ulokutia kwenye shimo ni nini? Ni ulimi. Tamaa, tamaa, tamaa nyingi sana mpaka mtu kuiuza dini yake, ndimi zinazofanya kazi. Kwa hivyo ulimi una maafa, na tukishika kuzungumza maafa ya ulimi tu nkesha. Lakini hebu tusimame hapa ili angalau dakika 5 kwa leo, ama ikiwa ziada ya hapo na 2-3 baada ya 5, mupate kuuliza maswala yenu kwa tuliyoyazungumza. Ulimi una maafa, kazi kwako ikiwa una swala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, sisi huwa tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila swala wajibu sisi katika kumswalia huwa tunawasalia ahli zake,
Naam. Tumsalia?
tunawasalia ahli zake,
Naam.
na tumeambiwa tusifanye ibada bila ufahamu.
Naam.
Sasa kwa kufahamu kwangu ni kwamba ahli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wake zake, watoto wake na wajukuu zake.
Naam.
Sasa pia tumejulishwa kwamba Sayyidina Ali radhiallahu anhu ni katika ahli zake, Ahlul Bait.
Naam.
Sasa nataka kufahamu hawa Ahlul Bait, Sayyidina Ali yuko ndani ama ni hao ambao nimewataja?
Naam. Tayib, jibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu katika Suratul Ahzab ametaja pia Ahlu Bait ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ukiangalia aya zilivyotoka kusudio lake walikuwa ni wake za Mtume katika Suratul Ahzab. Ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoanza, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika, waambie nini? In kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina matti'ukunna wa usarrihukunna. Hizi aya mpaka ikienda innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt. Sasa ukiandama silsila za aya zilivyotoka mpaka innama yuridu Allah, utajua tu kwamba kwa aya zilikuwa zikizungumza kuhusu ahli beiti wakikusudiwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kwenye watu kutoka kwenye uwanja na kwenda kufanya mubahala fi haqi qaulillahi ta'ala, fad'u waiteni abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisa thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala alkafirin. Ukenda ukisoma hata katika kitabu cha Ibn Kathir ni story nyingine, Ali hapo kafanyeje, wakamtaja. Tumefahamiana? Sasa nshati tuiangalie Qur'ani kwa picha hii iliyotuletea.
Wewe kwenye kuzungumza kwako ukawa huzungumza Ahlubeiti ni huntakaye wewe tu, ama wako walozungumzwa Ahlubeiti ambao kusudio lake ni kama ilivyozungumzwa katika Suratul Ahzab, huleta mushkili hapo. Wallahu alam. Naam.
Swali langu la kwanza lahusu mambo ya kusengenya.
La, sema nisikie mwanachu.
Kueleza kwa kuhusu kusengenya.
Iweke hapa hiyo mic.
Sasa ikiwa mwenye kusengenya hupata dhambi,
Ikiwa mwenye kusengenya upacha dhambi.
mwenye kusengenya hupata thawabu?
Ikiwa mwenye kusengenya hupacha dhambi, mwenye kusengenywa hupata thawabu. Ni suala mzuri ambao umeleta kwa umafhumi wa mukhalafa. Ikiwa huu husengenya hupata dhambi, mwenye kusengenywa hupacha thawabu. Naweza kusema mwenye kusengenywa aweza kupata thawabu. Vipi? Akisubiri kwenye kule kusengenywa kwake. Alaysa kadhalik? Kwa sababu kwenye kusengenywa aweza akatoka mmoja aloshiriki kusengenywa kwako, akaja akakwambia kwa yeye kujitoa, tulikuwa pala fulani, kawasikia jamaa husema kuhusu kadhaa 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 kadhaa, na yeye aliweko, hakukemea, akaona kutukua kukuletea wewe, ukasema Allah yahdihim wa yahdina jamia, Mungu awaongoe atuongoze na sote. Hukusichie lolote kumwambia huu, akamwambia le jamaa nimekwenda kangusia, ameudhika kweli kweli. Wacho hutafuta ya kuudhiana ili ulichie rohoni usipate usingizi. Yeye yuko koromoni kwa usingizi wake na raha yake. Kwa hivyo Mungu atuongoze sote. Hapa umesengenywa na utapata thawabu.
Pili, naam,
Naam. Naam. Afwan, afwan. Afwan. Ehe, la pili.
kwa Mtume Muhammad, iliyothubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimaliza kuswali ni alete dua ama mtu ajisomee dua peke yake?
Vi. Utakavyo taka imamu achie dua, msema amin. Amin, amin, ni hivyo, si ndio?
Nataka lile lilothubutu kwa Mtume.
Lililothubutu kwa mtume. Lililothubutu kwa mtume ni kwa kuwa anayemaliza kuswali basi Allahu akbar, astaghfirullah, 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 ud'u rabbaka fi nafsika tadarruan wa khufya wa duna aljahri min alqawl, muombe Mola wako mlezi. Ud'u rabbaka fi nafsika, kwa nafsi yako, kwa unyenyekevu, wala usikeuke mpaka kwenye hayo, kwa sababu munaomuomba samian basira. Safi ndugu yangu, shindikizo, kwa sababu wanaudhia hawa watu. Ukivapa kwa huku hutoa barabara kwa huku, ukiuziba mkondo kwa hapa hutimba pengine. Lengo lao tu waondoke tu katika kuliko thubutu kutoka kwa mtume. Lakini waambiwa tumia dalili na akili pia itumie, lakini akili sio ya kuivucha dalili, dalili ivuche akili. Lakini akili wakati mwingine huzidi kukinaya kwamba kuwa hapo yaingia akilini. Nitakupa maandiko, nenda mwenyewe ndugu yangu kwenye aya inayosema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Ma huwa sababu nuzuli hadhihi alaya? Ni ipi sababu ya kuteremshwa aya hii? Sababu ya kuteremshwa aya hii, rafiki yangu, ni maswahaba alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, aqaribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, uko karibu Mola wetu mlezi, tumuombe kwa siri, tunong'onekee kikwetu na mnong'ono wa siri. Am ba'idun, ama uko mbali, fanunadihi, tumuite kwa sauti, aitwae kwa sauti uko mbali, untambulii kele lako na la kuwazima na mtu uko ubavuni mwako, au sivyo? Jibu Lilikuja hivi, ikateremka aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sasa kwamba wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie mimi niko karibu. Kwa hivyo nataka muniombe vipi? Kwa siri, muniombe kwa sauti ya chini. Hakadha. Na hii ni aya katika Qur'ani, na hakuna ujuzi uliofikia mtu kusema kuna aya dhaifu. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa Shekhi, mfano wewe umekuja hapa, lakini katika kuja huwajui watu wa Malindi na tuko kama watu watano sita.
Naam. Naam.
Sasa mimi nikakupa ishara kwa maneno, nikakwambia bwana kawaiwaja, lakini katika kuwa kwake mimi najua kwamba huyu bwana ana matatizo sana katika kulaghai laghai na kwa kunyang'anya nyang'anya. Nikakupa kauli nikakwambia, shekhe, shoka na maguu. Unaona, sikutaka kulihadhirisha. Sasa vipi hukumu ya hili?
Kwa kuwa umeonekana kunitanabahisha, safi.
Naam.
Lakini tanabuhi ya kuntanabahisha mtu na watu, tahadhari ya kumtahadharisha mtu na mtu kwenye uovu wake, yaja baada ya kumpa mtu nasaha kwa kumwambia he, hivyo fanyavyo si vizuri, angalia lako, sawa. Mara pili kwambia ndugu wangu sifanye hivyo, si vizuri. Mara tatu hataki. Sasa mimi nina haki ya kutahadharisha Islam, hey jamani, wewe nina tahadhari na ule. Na pengine wewe angalia sasa, umetumia na lugha ya ustaarabu, lakini pengine lililopotea ni lile kwanza hukwenda kumpa nasaha, lakini ukampa na lugha, ukampa nasaha akakataa, waambiwa hata kumbainisha, bwana kuweni na hadhari na mtu fulani. Lakini pengine ukafanya na ustaarabu zaidi, jamaa, pengine akitokeza kwambie habari leo kwa jua vechu unaweza kuadhima nini papa ho huyo, kisha mkakimbia, hupachi dhambi zozote kwa hapo. Lakini ad-dinu an-nasiha, dini ni nini? Ukizikataa nasaha ndugu wangu, hakuna njia nyingine, ni kuwashwa tu sasa. Wallahu aalam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nauliza,
Naam.
ikiwa umesengenywa
Ikiwa umesengenya
na unataka hiyo dhambi usamehe,
unataka dhambi usamehewe. Naam.
ni lazima uende kwa yule mwenye umemsengenya?
Bila shaka, kwa sababu ni haki. Kuna haki ambayo ni yako na Mungu wako, kuna haki ambayo ni yako na mwenzako. Haki yako na mwenzako malizaneni ili mwende kwa Mungu salama, au sivyo? Haki ni wewe na Mungu wako, huna haki ya kupicha kwa mtu, ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Sasa umeona haya mambo leo tutafikiria hutupeleka mbali katika mafunzo. Haki ni wewe na Mungu wako, ni wewe na Mungu wako tu, hata kushirikisha wengine, kumshirikisha na huu kwenye lako na Mungu. Haya, ingia kwenye ukanda mwingi, ndio hiyo nafasi wazitoshi ndugu zangu za kuzungumza mengi. Ina maana hata kumuomba maombi, matatizo ni wewe mwenye kutatua matatizo, Mungu wako, mwajihi Mungu wako, mimi nina matatizo kadhaa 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 kadhaa. Usende kaburi la mwenye wala kaburi la sharifu wala kaburi la swalihina wala kaburi la nani wala kaburi la nani wala kwa yote wala kwa yote. Matatizo mwenye kukuondoshea nani? Sasa na hapa ndugu yangu, hilo swala ni zuri sana. Wako watu ambao hawaoni raha mpaka walale na bibi za watu. Haya yako kila pale. Kuna watu raha yao mpaka walale na bibi za watu. Sasa hapo umetimia ujogoo. Ule angalie alfajiri akitoka ndo baharini, mimi niko kichandani. Maskini. Ehe, sasa kisha aweza akafa ule mume ule muhini, hapo itakuwaje sasa? Nilikuwa nitaka kunitaka msamaha lakini sikuweza, amekufa. Mungu ndiye mjuzi wa kukujua ya kwamba ulikuwa wataka kweli kunitaka msamaha.
Sio kwa umefanya ati kifo mpingamizi kupaka watu mafuta nje ya chupa. Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa toba yako. Sasa ukilala na bibi ya mtu, sina kwamba kwa sina haja mimi kwenda kunitaka msamaha. Msamaha wote umemilikiwa na Mungu. Kweli msamaha wote umemilikiwa na Mungu, lakini hii pia nafasi amempa mwenye kudhulumiwa. Wewe ndio ukamwombe msamaha, kisha ndio Mwenyezi Mungu amalize mambo. Tumefahamiana? Kwa hivyo tusiringe kwa uringa kwenye vijumba za watu, humaliza wanawake wake wa watu, kisha sema kuna wasiwasi, siendi kunitaka msamaha. Allahu Ghafurur Rahim alikwambia neno, nitataka msamaha vipi? Kenda atanipiga panga. Hilo panga ndio msamaha wako, ndio toba yako. Si ulikwenda kuona raha kwanza wewe, kisha uliogopa panga. Sasa kuwata kwenda kumuomba msamaha, Mungu mwenyewe ndiye mjuzi wa kuwata kwako kwenda hapo hatuingilii, lakini hii ni haki Mungu amempa mja. Wallahu a'lam. Naam.
Maswali mawili ya mwisho.
Aya.
Assalamu alaikum.
Alaykum assalam.
Nimepata kwa mfano, nimepata salamu kwamba bwana fulani amekusengenya, na mimi nikatoka nikaenda kumwelezea mwenzangu, nimepata habari bwana fulani amekwenda kwa fulani akasema hivi na hivi na hivi. Je, itakuwa nimesengenya ama vipi?
Sasa madhambi uliyopata wewe ni mamoja. Fulani amekuja kukwambia fulani amekusengenya. Ilikuwa igu lako mwanda igu pili ni kumwendea ulo ambao umepointiwa amekusengenya. Ukaenda kwambia hey, fulani amekuja kwangu amenambia wewe umesema kadha kadha kadha, nimekuja kuhakikisha kwako ni kweli. Ukipata uhakika unamrudia ukanshika kwamba wewe ni fatani, hatagawanya tena maneno. Lakini alipokuja kuambia bwana fulani hukusengenya, wewe hukwenda kwa fulani, ukaenda kwa mwingine, fulani bwana amekuja kunambia kwamba kwa fulani anisengenya. Sasa wewe tayari waeneza wewe mwenyewe badala ya kumkemea. Amekujilia injaa kumfasikum binabain fatabayanu, fulani amekuja kunambia fulani hukusengenya, uweza kumwambia basi ngoja sikiliza, yeye huketi kwa wapi? Kama time hizi tuweza kumpata wapi? Hapala fulani hivi ukenda humkosi. Basi na hakika ukimwambia twende haji hakufuati, lakini unaweza kutumia ujanja, akamwambia basi sikiza, kuna hata muate, lakini si ashakwambia saa hii naweza kumpata pahala fulani. Mwambia bwana, ila wachana naye, chana naye, hana la kufanya nde, hebu tufuatane twende, kuna pahala kitu nakitaka. Lakini uko umetarget wewe hapo pahala una kitu akitaka, mpahala na hapo alipoweka. Ukishtuka tu hunshika mkono asikutoke tena. Fulani ndo hu amekuja kunambia wewe umesema kadhaa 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 kadhaa, na umendhabiti kweli kweli. Haya sasa sema ni kweli umesema? Akwambia Sheikh, wallahi billahi tallahi, huyu ni fatani, sikulisemacho kabisa. Si atapata vibao viwili vitatu, tasengenya tena? Au kama hapati mbao, akwambia basi mwate ende zake, si haba umeniletea. Atatukua tena maneno kwenda kumpelekea mwingine. Ha mambo tunayoyaharibu sisi. Mtu akikujilia huketi nketoa marufa kana utaka kusoma Qurani, ehe ehe, ushampa nguvu, lakini ukandhabiti. Sikiza nikwambie, ukiondoka takutandika mingumi ya kimataifa, kafungue maisha. Ushanshika, ushatoa mobile yako, fulani assalamu alaikum, na kuomba njoo langoni Masjid Aisha bi asrai wakati mumkin, kwa haraka iwezekanavyo tafadhali, na ukundividhie. Akitokea kambe nilishika ni huu, amekuja kunambia hivi sasa wewe nkadhaa kadhaa kadhaa kadhaa, wasemaje? Akamwambia la, sikiza nikwambie, ni hatia mimi sikusema hayo tena, enda zako, usiangalie namna nitakavyomfanya. Ule ushikandia kenda zako, ukamwata pale akala mikonde ile yake sawa sawa, tasengenya tena. Huu chafu, huu chafu, hizi dhulma, kusengenyana mpaka misikitini, mabarazani, madrasani, maskulini, ni mambo tumeyapalilia sisi wenyewe Waislamu. Lakini kama tunataka kukomesha masabasi wote tungeliwadhabiti, twende pamoja.
Kwendi pamoja, unandhabiti, unamuita, fitna zitaondoka ama haziondoki? Sasa fitna haziwezi kuondoka kwa sababu ukinijilia mimi tachia yangu nchia yangu, sasa hivyo hupichana, usemana usemana. Wallahu alam. Naam, la mwisho, si ndio?
Naam, Ustadh, swali langu ni kuhusu hili swali alilouliza ndugu yetu, kama umemsengenya mtu mpaka ukamwombe msamaha na umeamua kutaka msamaha ukamfuata yeye akakataa kusamehe, sasa itakuwaje?
Naam. La, akikataa kusamehe waweza kumwambia kwamba kwala mimi kweli nimefanya i'tiraf, wal i'tirafu sayyidul adilla, nimekubali ni kweli, ni kweli. Ukamilifu ni wa Mungu ndugu yangu, na mpaka nilipokuja ni kwa kuwa kweli mimi nimekukosea, nisamehe. Sikusamehe, la la la, kwa hisani yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu hukosewa zaidi ya unavyokosewa na husamehe. Kwa nini usinisamehe? Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Sitaki kukusamehe. Usimwambie hutaki na mmekuja kutambaza basi, kwani huko kuchecha kuna duka la kuuzwa kuchecha? Huo ni ubaharia. Nenda katafute watu ambao ni ahlu swala. Hebu nenda kaneneni naye bwana, nimemkosea, nimekubali, lakini hataki kunisamehe. Aweza ikawa hakuridhika kwako ule utungu, lakini akaenda watu akanena naye akanena, akamwambia basi enda kamwambie nimekusamehe, na kama pengine haamini ni echiani, mwambie haya sasa kusamehe. Mambo chengezwa hivyo. Uchengeza, kuna mwanamke wataka kumuoa akakukataa mwaka nzima, na huendi kuntafuta mwingine, mimi ni hapo hapo, mimi ni hapo hapo. Hayul manazilu la nabtaghihi badalan bidari daran wala aljirani jirana. Unani mbona utaki pahala pangine? Innal uyuna allati fi tarfiha hawarun qatalnana thumma lam yuqtina thumma lam yuhyina qatlana. Mvipi? Yasrana dhalubi, hufanya kifafa kila mwenye akili, hata la haraka biakawa haichambui. Wa hunna adhafu khalqillahi insana, na mato katika viumbe dhaifu, lakini ukasema nchaho kwa ninampenda mwenye mato ale takufa hapo. Ukenda na mwaka wa pili, ukenda mwaka wa pili, mpaka ule mwanamke akwambia haye, mwambie nakutaka afanye mpango ni alhamdulillah. Miaka miwili umemandama, huwezi kumwandama mtu hata kama pachana wiki moja ama siku tatu nini. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tamaa inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin.
Kuna swali kwa wanawake nilikuwa nimelisahau la mwisho la
Lako lako sio? Hai, bismillah.
swali lenyewe ni katika kumetokea katika
Katika naam.
swala imamu ameswalisha raka tano. Baada ya kuswalisha akapiga shahada, akapiga salamu, akatoa salamu, kisha akainuka akaswali tena raka moja ya sijda sahwi, kisha akatoa salamu,
Akitia raka moja sita kwenda sita hiyo,
akapiga sijda sahwi,
ha? Hakuzidisha raka moja.
hakuzidisha, akatoa salamu.
Naam.
Je, iko sawa?
Iko sawa kabisa, hata wala haina sherehe nyingi. Tabu ni hiyo kuzidisha na sita, maana itashinda tarawehe.
Hakuzidisha.
Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.